Karibu katika channel yetu ya Digital Afya. Wanandoa wengi na wapenzi wengi hutamani sana kuamua jinsia ya watoto wao ambao wanatarajia kuwazaa. Sasa katika somo la leo nitakuelezea ni namna gani wanandoa wanaweza kuamua kuzaa mtoto wa kiume au mambo kadhaa ambayo mwanandoa au wanandoa wanaweza wakayafanya ili kurahisisha uwezekano wao kupata mtoto wa kiume. Lakini kabla sijaendelea zaidi, nilikuwa nakumbusha kama bado hujasubscribe, kubonyeza alama subscribe na kubonyeza makengele ili uendelee kupata masomo mengine muhimu kama haya. Kama nilivyosema hapo awali, somo la leo nitaenda kuelezea mbinu kuu tatu ambazo wanandoa wanaweza kufanya, mambo matatu ambayo wanandoa wanaweza kufanya ili kuongeza uwezekano wa wao kupata mtoto wa kiume. Jambo la kwanza kabisa ni mwanaume asikutane na mwanamke siku 4 hadi 5 kabla ya mwanamke kufika siku za hatari. Kama tunavyofahamu kwamba mwanaume ndio ambaye anachagua jinsia ya mtoto, na ubora na wingi wa mbegu za mwanaume ndio huweza kupelekea ama kuchangia mtoto atakayezaliwa kwa wa kike au wa kiume. Sasa endapo mwanaume hatakutana na mwanamke siku 4 hadi 5 kabla ya mwanamke kufika siku za hatari, mwanaume anaongeza uwezekano wa kuzalisha mbegu nyingi zaidi, mbegu zenye afya na mbegu ambazo zina uwezekano mkubwa wa kuweza kutunga mimba na kupata mtoto wa kiume. Lakini pia jambo la pili ni maandalizi ya mwanamke. Mwanaume inabidi amwandae mwanamke vizuri ili mwanamke aweze kutengeneza majimaji ya kutosha kwenye sehemu za siri. Lengo la kufanya hivi, kutengenezwa kwa majimaji haya huweza kutengeneza mazingira ya kialkali sehemu za siri, na hii huongeza uhai wa mbegu ambazo zinabeba chromosome ambayo inaweza kutungisha yai na kupata mtoto wa kiume. Hivyo mwanamke asipoandaliwa vizuri, mazingira ama hali ya mazingira ya sehemu za mwanamke ama haina mazingira mazuri ambayo mwanamke anaweza akapewa mtoto wa kiume. Lakini pia mbinu ya tatu ni vyakula ambavyo mwanamke inatakiwa ale. Kama mna mpango wa kupata mtoto wa kiume, basi lishe ni kitu cha msingi sana. Mwanamke anashauriwa kula vyakula vyenye madini ya sodium na madini ya potassium, kama vile matunda ya ndizi, strawberry, nyama. Ni vitu vya msingi sana ambavyo mwanamke inabidi ale katika kipindi kile karibia siku zake za hatari ili kuweza kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Na mimi utakuwa umeelimika na somo hili la leo. Nilikuwa nakumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe, bonyeza alama kengele uweze kupata elimu na masomo mengine muhimu kama haya.